Yo, bana, mambo vipi? Karibu sana ndani ya Iz Vipi nami AntoLeking. Na kama kawaida, unajua hapa ndipo tunatafuta watu ambao wana vipaji, naweza kukuletea uweze kuwajua ni kina nani na vipaji vyao ni vya aina gani, na je, hivyo vipaji vinawasaidia vipi? Na leo katika mji wa Las Vegas nimeweza kutembea na kupatana na jamaa mmoja amazing sana ambaye wengi wanamfahamu kama Snake Man, na leo tutakuwa unapata nafasi kuweza kujua je, Snake Man ni nani na anafanya nini. Na bro, ningependa kwanza uweze kujitambulisha kwa jina lako halisi kabla tuweze kujua je, Snake Man anafanya vitu gani?
Majina najulikana, naitwa Lazarus Gitu Kagunda, ni mzaliwa wa hapa Fredi ya Kiamorogi, lakini kwa sasa nimejumuika na hichi kikundi cha Players Makers Theatre. Kwa hivyo saizi naishi hapa Masinjeri.
Okay.
Ndio.
Natumai hilo jina Kamorogi umesema inaitwa vipi?
Kiamorogi, Kiamorogi ndio.
Kiamorogi. Unajua wengi unajua kwamba Mrogi ni mchawi eh?
Ndio.
Je, jina hilo linamaanisha kwamba kuna warogi wengi pale ama inakuwaje?
Hamna, ni jina tu alifanya tu kuita tu hivyo. Hata mimi mwenyewe nilikuta tu panaitwa hivyo Kiamorogi.
Mhm.
Ndio.
Lazarus, karibu sana ndani ya Iz Vipi, na hapa hivi wajua kama kawaida nilivyotambulisha mwanzo ni kwamba hapa hivi tunaweza kutambulisha vipaji na talents zinakuwa very amazing, na talent ya kwako ambayo naijua kama mimi mwenyewe tayari nishakutazama kwenye this amazing event ambayo imekuwa hapa hivi Nakuru.
Ndio.
Nimeweza kuona kitu ambacho unaweza ukakifanya kuweza kujipinda, ukapinduka, ukajikunja, ukajinyoosha. Kuna wengi ambao wanatamani sana kuweza kujua, je, ulianza vipi, ulijuaje kwamba uweza ukafanya mambo yale, na je, yanakudhuru vipi, ama kama yakudhuru, je, umuhimu wake ni gani?
Kwa kweli hayanidhuru chochote, lakini nilipoanza kuona niliona vijana kama wawili walikuwa wanafanya kwenye street hii kazi ya kujikunja, wanakusanya watu, alafu sasa wanawaambia rusha rusha shilingi moja, mbili, tatu, wanawarushia.
Mhm. Aha.
Sasa nilivyoona wanajikunja na wanapata pesa, na mimi nikawa interested kuwa nataka pia kuwa kama wao. Sasa venye nilikuwa narudi nyumbani pia na mimi nikawa nafanya mazoezi, yale mazoezi. Ne Mungu akanibariki sasa ikawa ni kipaji changu. Kwa hivyo nimejikuta tu hivyo nikiwa nafanya sarakasi ndio entertainment.
Okay, kitu ambacho unakifanya ni very beautiful. Na je, tofauti yake na being an acrobat ni gani?
Tofauti yake ni kubwa sana. Yaani hii tofauti ya venye navyofanya, hii ni flexibility, ni mambo ya kujikunja. Kwa hivyo inatakiwa yani unakuwa unajinyosha, yani ndio uweze kujikunja. Alafu tofauti ya wale wanaofanya nani hii pyramid ile ya kupandana pandana, kuna tofauti kubwa iko sana.
Ndio. Ipo kubwa tena sana.
Kabisa, ndio.
Je, ushaifika mahali ukahisi kwamba unapata ugumu kufanya hiyo kazi ama mara nyingi inakuwa tu ni rahisi hivyo? Kwa sababu watu wengi wakitazama kile ambacho unakifanya inakuwa ni kitu ambacho ni scary kidogo eh? Je, wewe mwenyewe binafsi na pale nyumbani washaikwambia kwamba hicho kitu sio kizuri ama wanashabikia sana?
Wanashabikia sana kutokana na vile mi navyofanya hii sarakasi ya kujikunja ni kutokana ninafanya more practice stretching ndio inafanya kunipush niweze kufanya kwa muda mrefu, lakini wenye hawajui ni wanafanyaga, yani lazima itakuumiza kama unaenda kufanya acting bila enough practice, lazima itakuumiza. Ndio unakuta pengine ndio.
Na mara ya kwanza nikiukata kidogo sababu ya muda, mara ya kwanza ulipofanya hii kazi, je, ulifanya kulipwa ama ilikuwa tu kutumbuiza pale mtaani?
Mara ya kwanza ilikuwa tu ni kutumbuiza tu pale mtaani, watu wanafurahi, wananishabikia.
Ehe.
Mara nikaona mwingine hata ananirushia shilingi, mwingine shilingi 5.
Ah.
Nikaona hii kazi inaweza kuwa ni nzuri, inaweza nitembeza mahali kwingi.
Mhm.
Sasa nikawa naiendeleza, nikawa naiendeleza.
Hivyo basi mara ya kwanza ukiifanya, tuseme kwamba baada ya kulipwa, tuachane na yule ambaye alikurushia pesa pale.
Ndio.
Je, mara ya kwanza kabisa ulipoitwa ulikwenda kuperform wapi na ilikuwa experience aina gani?
Mara ya kwanza nikienda kuperform nilikutana na rafiki yangu mmoja ambao nilikuwa nafanya hizi hoteli za kizungu Mombasa. Kwa hiyo akawa interested na mimi kuwa anataka kuni-invite kwenye shule yake.
Alivyoniita kwenye shule yake nani, alikuwa na shule yake hapa Tanzania, kaniita nikawa najumuika na Watanzania, alafu ndio nilipo qualify kunani kufanya hiyo nani hiyo show, akawa ananiita hata mataifa za nje, wananitafutia kazi.
Performance, eh? Mhm. Kumaanisha kwamba tayari hii kazi ishakutembeza umbali zaidi ya Kenya tu, eh?
Ndio. Ah, ndio nimetembea hata Kenya nimetembea kama yote kutokana na yani nimetembea kote karibu Kenya yote town zenye zote zenye unajua imenitembeza hii talent, na pia nimetembea Afrika, nimetembea pia na mataifa za nje karibu zote.
Mm. Yeah. Mhm.
Kwa hivyo nafurahi hii talent yangu imenipeleka mbali, imenisogeza.
Inalipa, eh? Inakusogeza mahali. Angalau sasa hivi unaweza ukasema kwamba we mwenyewe unajitegemea, unaweza ukalipa bills we mwenyewe kutokana na talent ya kwako, au sio?
Ndio.
Na leo naona kuna kitu ambacho umekibeba hapa hivi, labda ukiweza kutuonyesha, tuambie hicho kitu kinaitwa vipi na huwa unakitumia namna gani? Naona tayari umekitia kwenye gwanda lake.
Ndio. Hii inaitwa tight ring. Inaitwa tight ring. Kwa hivyo hii ni mfumo wa Wachina ndio walikuja nao wakiwa wanafanya design tofauti za kupita, lakini tofauti ya hii yangu na ya Wachina inakuwaga mrefu kidogo, inapata hapa, inapata mpaka size hii, lakini wanapitaga na staili mbili tu. Sasa kitu kenye Mungu alinibariki sasa nikawa nafanya hii kupenya naweza penya kama staili hii na hivi. Sasa Mungu alinibariki na talent moja, nikawa napita staili kama mbili hivi ambazo ni very dangerous, kama uliziona pale nikiwa na kuna moja najikunja alafu naipita, alafu kuna nyingine napitisha kama nimepitisha hapa.
Mhm. Nishaziona tayari.
Yaani hiyo sikuona kwa mtu, hiyo ni just creative. Yani create ilikuja just yani ilikuja
Ni kitu ambacho unaweza ukakifanya zaidi ya wengine, eh?
yani kitu yani sikuona kwa mtu, yani hata wenye niliwafundisha tayari wanafanya kupitia mimi.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni great. Mungu alinipatia great.
Okay. Ah, nashukuru sana bana.
Ndio.
Na pia nashukuru sana kwa muda wako. Lakini kabla tuachane, je, kama mtu angependa kukutafuta ni wapi anaweza akakupata huko kwenye mitandao?
Niko kwenye mtandao, ukitaka kunipata na uangalie more entertainment for me, ni unaweza andika Lazarus Gitu the Snake Man utanipata.
Okay.
Na utanipata na promoter wangu mmoja ambao tulipatana from Zimbabwe, anaitwa Winston Rundeon. Nilikuwa nikifanya naye show yake katika inaitwa Circus Africa. Kwa hivyo unaweza kuniwatch zaidi show zangu nyingi zaidi, na ukitaka kunipata zaidi unamcontact, alafu naye utaweza kunipata.
Okay.
Ndio.
Very wonderful.
Yeah.
Nimeshukuru tena zaidi kwa time ya kwako ambao umeweza kutupatia tuweze kupiga story na natumai unazidi kufanya kazi amazing kabisa.
Ndio. Ndio, asante sana.
E bana, ulivyosikia kutoka kwake Snake Man, ni jambo muhimu tena zaidi kuhakikisha kwamba talanta ya kwako unaitumia vyema kabisa, wajua, ili iweze kufikisha mbali, na yeye tayari kisha safiri kaenda nchi za nje, anatengeneza dau la kwake, na kama kawaida mambo yatazidi kuwa mazuri, na ndani hapa hivi kwenye Iz Vipi itakuwa nazidi kuletea talanta. Kwa hivyo hakikisha kwamba unazidi kufuatilia, subscribe pia, fuatilia ndugu yetu, na itakuwa very amazing. See you next time.